Kizazi kwa kizazi kutayasifu matendo yako, kutayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako, wataimba haki yako. Bwana ana fadhili na wingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi yake. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi, wataunena utukufu wako, utukufu wa ufalme wako, na kuhadithia uweza wako, ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiendelea, ngoja nirudi nyuma kidogo. Nilipokuwa nasoma sio penyewe hasa nilipokuwa napataka, kama nimechanganya maandiko, lakini nilichotaka kusema hapa, kuna mahali anazungumza kwa habari ya ule nimepapata ni 148, sorry, nilichanganya maandiko kidogo hapa, nikasema 145 lakini hasa ni 148. Hapo ndipo nilipokuwa napataka zaidi. Biblia inasema haleluya, msifuni Mungu, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika zake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota nyote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na lisifuni jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba utendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mabawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake pekee limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufundisha nini katika kipengele hiki? Baada ya kuiumba dunia na kumweka mwanadamu na viumbe vingine vyote, akaumba viumbe vyenye uhai na visivyo na uhai. Anasema kazi ya hivi viumbe vyote vilisifu na kulitukuza jina la Mungu aliye hai. Jamani, amina eh? Anasema hapa, anasema mwishoni hapa, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Sasa hapa ameweka orodha ya viumbe vyote. Ameanza na malaika mbinguni. Jamani, amina. Ametaja malaika, anasema malaika wamsifu Mungu. Amekuja amesema uumbaji wote, maji, milima, bahari, yani mawe, vyote vimsifu Mungu. Jamani, amina. Akasema viumbe vingine vyote vilivyoko baharini, nyangumi, wafalme, watu, wanadamu, wazee, watoto, vijana, yani kila kiumbe alichokiumba Mungu, Mungu ana lengo kwamba vimsifu na vilitukuze jina lake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapata kujifunza kwamba kusudi la Mungu la kuumba dunia na kujaza vyote vilivyopo ni kulisifu na kulitukuza jina lake peke yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunajifunza kwamba kazi kubwa itakayokuwepo mbinguni baada ya kuondoka hapa duniani, kazi kubwa ni kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Ndivyo maandiko yanavyotufundisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa utekelezaji wa maono haya, dhambi ilipoingia ikavuruga huu mpango. Badala ya mwanadamu sasa kumwabudu Mungu, akabaki kumwabudu shetani. Na mwanadamu sasa akageuzwa, badala ya viumbe vyake vimwabudu Mungu, sasa mwanadamu badala ya vile viumbe sasa ndio aviunganishe, aviongoze vimtukuze Mungu, sasa yeye ndo anaviabudu. Ndio maana watu wanaabudu, sijui wanaabudu majoka, ng'ombe, wanaabudu sijui nini. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu. Kuna huko vijijini unakuta kuna mti fulani pale, unatakiwa usipite pale, ukipita pale uvue viatu. Yaani vitu vya namna vya kutishatisha. Badala ya watu vile viumbe Mungu, mwanadamu asimame aviongoze kama kiongozi aliyeteuliwa, vimheshimu Mungu, vimtukuze Mungu, vimletee Mungu sifa na utukufu. Sasa yeye ndo amegeuka kuwa mtumwa wa kuviabudu. Kwa hiyo hampi Mungu tena utukufu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hili ndilo jambo linalomsumbua Mungu moyoni mwake. Hili ndilo jambo ninaposoma Biblia na kuitafakari, hiki ndicho kinachousumbua moyo wa Mungu, kwamba viumbe alivyoviumba anataka vimwabudu, vimpe sifa yeye, vimtukuze yeye, lakini havifanyi hivyo. Vimegeukia kwingine. Mwanadamu amegeukia kuabudu vitu vingine, kuabudu miungu mingine, kumwabudu shetani na kumtukuza yeye. Jamani, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa Mungu anatafuta namna ya kurejesha huu mpango urudi kwenye kusudi lake. Jamani, amina eh? Haleluya. Ndio maana sasa akatengeneza mpango wa ukombozi kupitia Kristo Yesu. Jana tulisoma kwenye maandiko, wale waliokuwepo tulisoma yale maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo, tukasoma Mwanzo 12, tukasoma Mwanzo 22 pale, tukasoma yale maandiko yote yakiwa yanamuelezea Yesu kwamba ndiye aliyepangwa, aliyekusudiwa ili aweze kupatanisha ulimwengu na kuwafanya watu sasa wakae katika kusudi lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kazi ilianza tangu mwanzo, tangu kipindi kile cha Agano la Kale. Mpango huu wa kurejesha kusudi la Mungu ili Mungu abaki kuwa Mungu wa wanadamu na wanadamu wabaki kuwa wamuone kwamba Mungu ndiye Mungu wao. Mpango huu Mungu alianza nao tangu kipindi hicho cha Agano la Kale. Naomba tusome kidogo kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15. Nataka nikuonyeshe tu kwamba ufike mahali uone tunapozungumza swala la utumishi ni swala ambalo liko serious mbele za Mungu. Mungu anataka tumtumikie yeye na wala hataki tutumikie vitu vingine. Vipaumbele vyetu viwe ni kwa ajili ya kusimama kuhakikisha kwamba tunalitimiza shauri lake la kumwabudu na kumtukuza. Hicho ndicho Mungu anachokitaka kwetu, kwamba nguvu zetu, akili zetu, maarifa yetu ya tuyatumie kuwaongoza wengine, kuwaelekeza watu wengine wamjue huyu Mungu na wamwabudu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana nikasema utumishi huu tunaozungumza, hatuzungumzii mtazamo wa kuja kanisani tu. Hii ni sehemu ndogo sana. Lakini utumishi tunaozungumza unatakiwa uonekane kule ulipo, kule mtaani ambako unakaa na watu wasiomjua Mungu, unakaa na wapagani, unakaa na watu wanaofuga majini. Inatakiwa wewe kama mtu wa Mungu uwe na mtazamo wa kujiona, wa kujua kabisa kwamba kazi yangu mimi niliyopewa na Mungu Ni kuwageuza hawa watu wamgeukie Mungu, wamfahamu Mungu wa kweli na wamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio kazi tuliopewa. Na hii kazi tunaifanya kule tulipo mtaani, kwenye nyumba tulizopanga, kwenye kazi wa ofisi tunazozifanya. Tuna watu waabudu sanamu, watu wasiomcha Mungu, wanaabudu miungu. Sisi ndio ambao tunamcha Mungu, tumesimama, tunatakiwa tuwaongoze, tuwaelekeze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio lengo letu, ndio lengo kubwa la haya mafundisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham. Sasa kwa wakati wako unaweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza ili uweze kuelewa nini hasa kilichokuwa kinazungumzwa hapa. Lakini yalikuwa ni majadiliano kati ya Mungu na Ibrahimu, hususan katika swala zima la uzao wake. Na Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu. Sasa Ibrahimu ana hoja zake pale, anamwambia mimi nitajuaje kwamba hii nchi nitairithi? Anamwambia na hukunipa mtoto. Sasa Mungu hapa anamwahidi na anampa maelekezo fulani. Biblia inasema sura ya 15 mstari wa 13 anasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wake wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu. Alikuwa anampa ahadi na uhakika kwamba atapata mtoto, atapata watoto. Kipindi ambacho Mungu anazungumza na Ibrahimu hapa, Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Na hoja yake kubwa ilikuwa ni kwamba Mungu, unaniambia nitamiliki hii nchi, je, hujanipa uzao? Je, ni huyu? Alikuwa na kijana wake wa kazi pale, anasema ni huyu Mdameski ndiye atakayekuwa mrithi wangu? Mungu anamwambia hapana, bali ni yule ambaye atakayetoka katika viuno vyako. Sasa Mungu anampa uhakika, anamwambia sasa ujue kwamba hawa watoto wako hao watakwenda ugenini, utumwani kwa muda wa miaka 400, na watakaa kule, watateswa, lakini baada ya miaka 400 watarudi katika nchi hii. Ila wewe kama mzee Ibrahimu utaondoka, siku zako za kufa zitaondoka, zitatimia na utakufa katika uzee mwema. Ila watoto wako, uzao wako utakwenda ugenini, utakwenda utumwani miaka 400. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndipo tunapojifunza sababu za wana wa Israeli kwenda utumwani. Mara nyingi huwa hatufahamu. Huwa tunafikiri kwamba, na leo ukimuuliza mtu yeyote kwa nini Israeli walienda utumwani, watakwambia unajua ni kwa sababu wale ndugu zake Yusufu walikuwa wanamchukia, wakamuuza kwa Ishmaeli, akauzwa, walimuuza ndugu zake. Kwa hiyo sasa ni kama vile Mungu aliwalipiza kisasi. Ili neno lilishatabiriwa kabla hata hawajazaliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kulikuwa kuna mpango wa Mungu, kulikuwa kuna mkakati Mungu aliokuwa nao. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua huwa nikisoma mara nyingi huwa nafundisha somo moja pale chuoni linalozungumza na mambo ya umisheni. Sasa lile somo huwa nalipenda sana. Huwa nikilisoma huwa napata mafunuo ya ajabu sana. Sasa hapa huwa najaribu kuona moyo wa Mungu kwamba kumbe Mungu ni Mungu wa mikakati. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani hafanyi vitu hivi kimakosa makosa tu hivi. Anaweza akakupeleka mahali wewe ukafikiri umekaa pale labda unapita kwenye tabu na shida, lakini kwenye ramani yake yuko, yani uko pale kimkakati na uko pale kutimiza shauri fulani la kimungu. Wewe unaweza usielewe. Wakati mwingine unahangaika, unatafuta hata uhamisho, wewe Mungu unapambana huku na kule, lakini kwenye mkakati wa Mungu ni wakati na majira yake wewe uwepo mahali pale. Kuna mission anayotaka uaccomplish. Jamani, Bwana asifiwe. Nilijifunza jambo hili kwamba Mungu huwa ana jambo analotaka kulitimiza siku zote.
Alafu anamwandaa mtu au anaandaa watu wa kulitimiza hilo jambo kwa wakati na majira anayoyataka yeye. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hapa kulikuwa kuna mission ambayo Mungu anataka itimizwe. Kuna jambo alitaka alitimize katika dunia kwa majira na nyakati zake. Kwa hiyo alikuwa akaandaa watu, akaamua kutumia familia ya mzee Ibrahimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii familia ndio nadili nayo, ndio itakayotimiza ile mission yangu, mpango wangu. Atautimizia wapi huo mpango? Akasema nitawapeleka Misri, wakakae huko, ndiko nitakataka niwaandalie huko, na watakaa kwa miaka 400 na watateswa, watakuwa watumwa. Kwa hiyo Waisraeli wako utumwani kule Misri, wanateswa. Sio kwamba wako pale kwa bahati mbaya, hamna. Mungu anajua kabisa ndani ameachilia yale mateso na ameyawekea muda, time frame, miaka 400. Hata kama wangefanyaje kutamani kutoka, wasingetoka ndani ya yale mateso mpaka miaka 400 ifikie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa nikisoma hapa huwa ndo nabaki nasema Mungu wito Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akiamua kukupitisha mahali fulani, hautatoka mpaka lile kusudi alilolitaka litimie katika maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hawa watu anasema wewe Ibrahimu utaenda, utakufa katika uzee wako, na hawa watu watatoka, watarudi hapa. Anasema kwa sababu haujatimia uovu wa Waamori. Hivi unaelewa ni kwa nini Mungu alituweka huu ili andiko hili? Anasema maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Yuko nchi ya Kanani, alafu anamwambia wewe watoto wako watatoka hapa, wataenda utumwani miaka 400 na watakaa kule mpaka ile miaka 400 itakapotimia ndio watarudi. Maana anasema kwa sababu haujatimia uovu wa Waamori bado. Nini maana yake ya maneno haya? Hiki kipengele hiki, hii phrase hii, haya maandiko haya yanayosema haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa jifunze kusoma wakati mwingine Biblia na ukajiuliza maswali. Kwa nini Mungu anasema hivi? Waamori ni watu wa aina gani? Walikuwa wanakaa wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Ukisoma ile mistari inayofuata, mstari wa 18 pale anaendelea anasema, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi, Mkadmoni, Mhiti, Mperizi, Mwefrai, Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Haya ni mataifa, ni makabila yaliyokuwa yanakaa kwenye ile nchi ya Kanaani. Sasa anamwambia nimekupa hiyo mipaka yote ya hawa watu, hiyo ndio itakuwa nchi yako. Sasa anasema hawa watu wa Amori, akawataja tu Waamori miongoni mwa makabila mengi yaliyokuwepo mle, kwamba uovu wao haujatimia. Sasa nataka nikupeleke kidogo kwenye Biblia ili hata wakati mwingine unapowafundisha watu wengine uelewe hawa Waamori walikuwa na mambo gani, uovu wao ulikuwa ni nini. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha ukienda kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 18. Tusome tu maneno machache pale. Kitabu cha Walawi anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli, waambie mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mlioketi, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayo wapeleka. Wala msienende katika amri zao. Mtazifanya hukumu zangu nanyi mtazifanya hukumu zangu nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Sasa hapa Mungu anawaonya, hapa hawajaingia Kanaani bado, wameshatoka Misri. Sasa Mungu anawaambia, wako jangwani pale Sinai. Mungu anawapa maagizo, anawaambia sasa, sikiliza, mtakapoenda huko, kwanza, jambo la kwanza, msije mkafanya yale matendo ya Wamisri mliokuwa mmeketi katikati yao. Wamisri walikuwa na mambo yao, walikuwa na desturi yao, walikuwa na mambo yao ya upagani waliokuwa wanafanya. Mungu anawaambia msifanye yale mambo. Lakini jambo la pili anawaambia wala msifanye mambo ya watu mtakao wakuta kwenye hiyo nchi, Wakanaani. Msifanye desturi zao. Maana yake ninyi nimewatenga, ni taifa takatifu. Nyie ni watu wangu, nyie ni vyombo vyangu. Sitaki mchangamane na hao watu. Kuna maeneo mengi aliwaonya vitu vingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukitaka kujua mambo gani aliwakataza, baadhi ya mambo, ukianza kusoma ule mstari wa 6 ndio utaelewa. Yako mambo machafu ambayo Mungu aliwaonya Wakanaani walikuwa wanayafanya. Hebu ngoja nikusomee tu machache, mengine utasoma kwa wakati wako. Anasema mtu yeyote, mstari wa 6, mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake karibu, ili kumfunua utupu wake. Mimi ndimi Bwana. Sasa anaendelea, utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana yeye ndiye mama yako. Sasa yametajwa mambo mengine pale nisisome. Jamani, Bwana asifiwe. Maana yake kulikuwa kuna uovu mkubwa uliokuwa unafanyika kule. Na sehemu nyingine anasema mtu wala asilale na mnyama, wala mwanaume asilale na mnyama kama lalavyo na mwanamke, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama akalala naye kama lalavyo na mwanaume, wala mwanaume asilale na mwanaume. Yani akataja, ameeleza vitu vingi. Maana yake haya ni mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye ile nchi ya Kanaani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ule mstari wa 24, anasema msijitie unajisi katika mambo hayo kama mojawapo, hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zilikuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi, imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ibatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Yaani nchi imefika mahali Biblia inasema, Mungu anasema inawatapika, haiwataki, maana imeshakuwa ni laana. Ndio maana Mungu anasema, anamwambia Ibrahimu, kwa sababu haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa Waamori walikuwa wanakaa ni miongoni mwa mataifa waliokuwa katika nchi ya Kanaani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu nimekuwekea huu msingi, hata unapofundisha watu wengine uelewe nini maana ya hilo neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ile ya sura ya 20 kitabu cha Walawi, nikupeleke tu kwa haraka pia, nasema kisha mstari wa kwanza, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia tena, uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu yule, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu Takatifu. Tena kama mwenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimuue, ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatilia mbali na hao wote wamwandamao katika uzinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Jamani, Bwana asifiwe. Haya yalikuwa ni makatazo kwa wana wa Israeli. Mungu anawakataza wasifanye hivyo. Huyu Moleki alikuwa ni nani? Sasa inabidi uchimbue tena hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Uende utafiti kwamba Moleki alikuwa ni nani. Moleki, huyu Moleki anayetajwa hapa alikuwa ni mungu wa Wakanaani. Na katika desturi za ibada za huyu mungu, moja ya ibada yake ilikuwa ni kuwachukua watoto wazaliwa wa kwanza na kuwatoa sadaka kama sehemu yani kama ili kupate baraka. Jamani, Bwana asifiwe. Kwamba sasa amezaliwa mtoto wa kwanza, ili uzao wako uendelee kubarikiwa, inabidi umtoe kwa mungu Moleki. Kwa hiyo inabidi yule mtoto unamtoa sadaka. Ndio anasema atakayetoa kizazi chake na kumpatia Moleki. Maana yake kumtoa mtoto na kumtoa kafara kwa mungu Moleki. Mungu alikataza hilo jambo. Jamani, Bwana asifiwe. Ukisoma katika Biblia kuna mfalme mmoja alifanya yani yeye alikuwa jeuri, hakusikiliza maelekezo haya ambayo Mungu alikuwa ameyatoa, akaenda akafanya yote hayo Mungu aliyakataza. Akashiriki mambo ya uchawi, akashiriki mambo ya ibada za sanamu, akawatoa watoto, akaelekeza watu wao wanatoa sadaka kwa mungu Moleki. Mungu alikasirika. Na Mungu akasema, sasa mmenikwaza, mmenikasirisha wana wa Israeli, wana wa Yuda. Huyu alikuwa ni Manase. Kamsoma habari za Manase kwenye Biblia. Akasema sasa ili mjue nimekasirika, nitawapeleka utumwani miaka 70. Ndio wakaenda Babeli. Wafalme wengine walikuwa wanakosea, Mungu anawarehemu. Lakini Manase alitibua moyo wa Mungu. Akasema sasa enough is enough. Siwarehemu tena, nitawapeleka utumwani. Mkakae kule mjifunze. Ndio Waisraeli wakaenda utumwani Babeli miaka 70. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, na ninarudi hapa kwamba Mungu anapomwambia Ibrahimu haujatimia uovu wa Waamori, alikuwa anamaanisha matendo machafu yalikuwa yanafanyika katika nchi ya Kanaani, kwamba hawa watu bado na warehemu bado. Yani unajua Mungu huwa anasema, huwa kuna kitu tunajifunza, kikombe cha Mungu hakijajaa. Yani Mungu anaona maovu yanafanyika, lakini bado Mungu anawavumilia watu, anawarehemu watu. Sasa kile kipindi kilipotimia, ndipo Israeli wakatolewa Misri. Ndipo Mungu akawapa maelekezo, akawaambia asionekane mtu atakayefanya matendo haya. Akatoa na maonyo, akasema wala usimchukue binti yako ukamwoza kwa vijana wao, wala usimchukue kijana wao ukamwoza binti zako, maana watawageuza waache kumwabudu Mungu wa kweli. Ndilo kosa alilofanya Mfalme Suleiman. Biblia inasema ukisoma ile sura ya 11 kitabu cha mambo ya Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza, utaona kwamba wale wanawake wa Suleiman walikuja na miungu yao, wakamshawishi Suleiman akamwacha Mungu wa Israeli akafuata miungu yao. Likawa ni chukizo katika taifa la Israeli. Jamani, Mungu atusaidie sana. Ndio maana tunaonya na kuhimiza na kufundisha vijana, kaa kwenye kanuni za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Usilegeze. Kwa sasa hivi kumeibuka wimbi fulani la ulegevu wa kiroho. Watu hawamtafuti Mungu wakakaa kwenye kusudi la Mungu, badala yake sasa wanatafuta kurahisisha maisha. Kwa hiyo unakuta vijana wanasema, kwani kuna haja gani? Kuna ubaya gani? Kwani nikiolewa na mtu ambaye hajaokoka, si atakuja tu humu ndani naye aimbe imbe kwaya na nini? Yaani kuna ulegevu na ujinga wa namna gani wa aina fulani unaopita katikati ya watu, na watu wanalegeza masharti, wanaona ni sawa tu. Kwa hiyo kijana hataki kukaa kwenye kanuni za Mungu, alafu yeye analegeza masharti, anataka aolewe na mtu au aoe mtu yeyote yule. Nataka nikwambie, itakuwa ni chukizo mbele za Mungu. Yule mtu atakwenda kule, atakwenda kukugeuza, hutamwabudu Mungu tena katika roho na kweli. Utafanya ibada za sanamu na utamkosea Mungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Israeli wakaenda utumwani. Sasa nataka tujifunze kidogo kwa nini hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Mungu alitaka kuwatenga na uovu wa watu wa nchi ile ya Kanaani. Aliwataka kuwaepusha kwa sababu alitaka kuliunda taifa. Anataka kuwaunda watu ambao atawatumia kwa ajili ya kujidhihirisha katika dunia. Kwa hiyo akaamua kushughulika na familia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu. Akaamua kuwatenga wale watoto ili awatengeneze, lile taifa alitengeneze liwe ni taifa lake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa nini aliwatoa, aliwapeleka utumwani. Na wala sio kwa sababu walimuuza ndugu yao yule Yusufu. Yaani ule ulikuwa ni mchakato wa Mungu. Sasa michakato mingine ya Mungu, njia zingine za Mungu sio njia zetu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Usijihoji sana kwa nini Mungu aliamua sasa aliruhusu ndugu zake yule Yusufu ni Mungu anajua yeye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yeye anajua njia yoyote ile Mungu anaweza akatumia, ila ole wako ukitumika kwenye njia ya uovu atakushughulikia. Yaani wewe ukikubali kutumiwa katika njia ya uovu kutimiza shauri fulani, usifikiri umepona. Hata shauri la Mungu litatimia, ila wewe bado una kesi na yeye. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana watu wengine wao wanapataga shida. Wanasema, na kuna watu wanaulizaga maswali. Sema sasa inakuwaje? Unaona kabisa mtumishi fulani ni mharibifu. Ana tabia na mwenendo ambao usiofaa. Lakini mbona Mungu anamtumia? Mbona watu wanapona? Inakuwaje? Wewe usicheze na Mungu. Mungu ni fundi. Bwana asifiwe. Atakutumia, utatenda ishara na miujiza, watu watapona, lakini wewe bado una kibano na yeye, bado una kesi na yeye, utashughulikiwa tu. Yeye amekutumia kama bomba tu. Kwa hiyo mara nyingine wala usitishwe. Ndio maana tunawahimiza washirika, msitishwe na miujiza inayofanywa na watu huko nje. Mtu hata akafanya namna hii hapa, watu wote mkalala chini mpaka kule, usitishwe. Angalia huyu mtu ana mahusiano gani na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usibabaike na mtu anakuja anaongea tu hivi kwa roho ya kukutishatisha, akiweka tu mkono hivi, hata kama moshi unatoka hivi, usiogope. Unajua hii, yani hayo ni mambo ambayo Mungu anaweza akaruhusu yakatokea. Lakini je, huyu mtu yuko sawa na Mungu? Hilo ndio la kushughulika nalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Israeli wakaenda utumwani. Sasa naomba kwa dakika chache, muda unakimbia, nataka tuangalie kwa nini, sababu ya pili ilikuwa ni nini? Kwa nini Mungu aliwapeleka wakakaa utumwani kwa miaka hiyo 400 yote? Na ni kwa nini aliwapeleka Misri? Kwa nini asiwapeleke taifa jingine lolote? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali mazuri ya udadisi, ya kujihoji unaposoma Biblia. Kwa nini anawapeleka Misri? Kwa nini asiwapeleke nchi nyingine yoyote wakati ule? Kulikuwa kuna sababu. Katika historia ya maendeleo, tunasema civilization katika ulimwengu. Eneo la kwanza duniani kuwa na ustaarabu, kuwa na maendeleo ya teknolojia mbalimbali, ugunduzi wa teknolojia mbalimbali, ugunduzi wa maandiko, ni eneo moja linaitwa Mesopotamia. Kwenye ramani ukienda pale kwenye ramani ile ya Israeli utaona huku upande wa mashariki ambako leo ndo nchi za Iran, nchi za Iraki, ile Ghuba ya Uajemi yote ile. Kihistoria ile ndo eneo la kwanza duniani kuwa na maendeleo duniani. Ndio tunapojifunza hivyo katika historia na theolojia ndio tunajifunza. Jamani, Bwana asifiwe. Na lile eneo lilikuwa na maendeleo kwa sababu gani? Kwanza ndio walikuwa wagunduzi wa chuma na matumizi ya chuma na vitu mbalimbali. Lakini pia lile eneo lilikuwa ni maarufu sana kwa sababu lilikuwa linapitiwa na mito, kuna mito mingi, kwa hiyo ilikuwa ni eneo lenye rutuba. Kwa hiyo kilimo na biashara zilikuwa zinafanyika sana maeneo yale. Eneo la pili duniani kuwa na maendeleo ni eneo la Misri, nchi ya Misri. Kwa hiyo wakati Mungu anawaambia, anaongea na Musa kipindi hicho, anaongea na Ibrahimu kipindi hicho, Misri ilishaanza kuwa taifa lenye nguvu kiuchumi.
na katika mambo mengine ya kiteknolojia na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni miongoni mwa taifa ambalo lilikuwa linaheshimika duniani. Ni kama hivi leo tukizungumza mataifa yaliyoendelea duniani, tunaangalia Marekani, tunaangalia Uingereza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Misri lilikuwa ni miongoni, kipindi hicho sasa liko kwenye ramani ya ulimwengu, ni taifa ambalo likitajwa mahali popote watu wanajua Misri kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea. Kama ni uchumi wako juu, maana pia Misri walikuwa na uchumi wao ulikwenda juu kwa sababu ya mto Naili, kilimo cha umwagiliaji mahali pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia biashara zilikuwa zinafanyika kati ya nchi ya Misri inapita Israel na kwenda nchi za huko, nchi za mashariki na maeneo mengine ya nchi za Ashuru na maeneo mengine. Kwa hiyo ilikuwa namna vile. Kwa hiyo Mungu kipindi kile hekima yake ikaona kwamba wapeleke Misri. Na Misri wao sasa, kitu kingine, wao kiimani wao walikuwa na miungu ya kila aina. Kila kitu kwao kilikuwa ni Mungu. Ukienda kwenye maji walikuwa wanasema kuna Mungu wa maji. Ukienda jua, ukijua lilikuwa kuna Mungu wa jua. Kuna Mungu sijui wa kitu gani. Kwa hiyo kila kitu kwao kilikuwa ni Mungu. Walikuwa na miungu mingi. Jamani, Bwana asifiwe. Kienda kwenye mazao ni Mungu wa mazao anayesababisha mazao yanatokea na kustawi. Ukienda kwenye uzao wa kibinadamu kuna Mungu anayesababisha uzao wa kibinadamu, mambo yanatokea. Ndivyo walivyoamini. Sasa Mungu anaenda kimkakati, akawatuma watu wake mahali pale. Wakaenda kwa unyonge sana, wakawa kama watumwa, wakakaa pale. Mungu akawakuza. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza, utaona pale kuna mfalme mmoja anatokea. Anasema, hebu naomba tusome kidogo kwa haraka. Tusome kwa kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 6 na kuendelea. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ikawa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya akatawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena kukatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu, wakapigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji na kuwawekea akiba Pithom na Ramesi na kadhalika. Utaendelea kule utaona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yanaendelea. Tafsiri yake ni nini? Mungu akaanza kulikuza lile taifa, likawa ni taifa lenye nguvu, mpaka wafalme, viongozi wa nchi wanasema, huyu mfalme anaibuka, anasema mfalme aliyekuja baada ya Yusufu, mfalme yule ambaye alikuwa anatawala kipindi cha Yusufu, ile Farao aliyekuwa anamjua Yusufu, anaibuka yeye, anaibuka na mkakati mwingine. Anasema hapa hawa jamaa hawa tusipokaa macho, hawa jamaa watatuteka, wataitawala nchi yetu. Kwa hiyo na tuwatendee kwa akili ili wasije wakazidi na kuongezeka. Lakini unajua watu wa Mungu huwezi kuwatendea kwa akili. Yaani huwezi. Yaani ile mikakati unaoitengeneza wewe ya kuwagandamiza ndio mikakati ya kuwapromote na kuwainua zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu wa Mungu ukiwa uko kwenye shauri la Mungu, umesimama katika kusudi la Mungu, yaani usiogope mazingira. Yaani usiogope mazingira, maana Mungu anakutetea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakajitahidi kuwabana, lakini ndio wanazidi kuongezeka. Akatengeneza mkakati mwingine mbaya sana wa kuwaua watoto wa Misri, wa Israeli. Mungu akatengeneza njia ya kuwazidisha. Akaongea, Mungu akashughulika na wale wa mama waliokuwa wanahusika na kuwazalisha, wakashindwa ule mkakati. Ndipo akatengeneza mkakati wa kuwaua watoto. Lakini bado Mungu hakushindwa, akazidi akampenyesha Musa akasimama. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa anamtokea Musa sura ya 3. Anaenda kwa wakati wako, nenda kasome, na sura ya 4 anamwambia nenda kawachukue watu wangu, sasa ni muda umefika. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Musa, Muda umefika. Sasa nimesikia kilio cha watu wangu, nimekumbuka agano langu. Sasa nakutuma uende. Jamani, Bwana asifiwe. Na akampa maelekezo sura ya 4 na sura ya 5 mpaka sura ya 6 pale anampa maelekezo. Lakini jambo moja katika maelekezo aliyokuwa anampa Musa, akamwambia nenda kafanya ishara hizi zote kwa Farao. Alafu kuna jambo moja Mungu anamwambia, lakini nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu alisema yale maneno? Jamani, Bwana asifiwe. Akasema nitaufanya moyo wa Farao kuwa, kila pigo utakalopiga na kuagiza kapige ili pigo, lakini nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani mimi huwa nikisoma hapo huwa najisikia vizuri sana kwamba Mungu ni Mungu wa mkakati. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa naomba tuangalie. Sasa muda wangu hautoshi. Wewe nenda kasome hizi sura zote kuanzia sura ya 3, ya 4, ya 5 mpaka sura ya 14 yote. Nenda kasome ujifunze jambo. Lakini nataka tuangalie sura ya 7. Nitasoma vifungu vidogo vidogo tu ili tuweze kuelewa jambo la msingi. Tuanze na sura ya 7 mstari wa 5 anasema. Anasema nami, asema mstari wa 2 anasema, anamwambia utanena hayo yote ni kuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri, na kuyatoa majeshi yangu ya watu wangu hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu. Mstari wa 5. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, hapo nitakaponyoosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao. Naomba fuatilia hili neno hapa, tutakupitisha kwenye maandiko mengi, utaona hicho kitu kinajirudia sana. Anasema na Wamisri wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 17 sura hiyo hiyo ya 7, Bwana akanena katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuka kuwa damu. Sura inayoendelea, sura ile ya 8 mstari ule wa 22 anasema hivi, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi yasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana katika kati ya dunia. Hilo neno linalorudia hilo, ili upate kujua, ili Wamisri wapate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Mungu katika dunia. Anachotaka kushughulika nacho ni nini? Ngoja nitakuelekeza baadaye. Bwana asifiwe. Sura ya 9. Sura ya 9 anasema, mstari ule wa 14 anasema, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kuunyoosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nalikusimamisha wewe kwa sababu hii, ili kuonyesha uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Jamani, Bwana asifiwe. Sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa pili asema, Nawe upate kusema masikioni mwa wanao na masikioni mwa wajukuu wako, ni mambo gani niliyotenda juu ya Misri na ishara zipi nilizozifanya kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani shida yote hiyo Mungu anataka ajulikane duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Ninaweza nikasema kwa Kiingereza wanasema turning point. Ni Mungu alikuwa anatafuta mahali pa kuwageuzia watu fikra zao kutoka zilikokuwa zinaelekea kuabudu miungu, zigeuke zimtazame yeye na kumwabudu yeye. Hiyo ndio tunaojifunza hapa, kwamba ajenda kuu ya Mungu katika hili ni kwamba watu wamegeukia miungu, wanaiabudu, hawajui kama kuna Mungu wa kweli. Sasa Mungu anatengeneza mazingira ya kupiga ile miungu yote, anakuidhoofisha na kuonyesha haina nguvu, haina uwezo, ila kuna Mungu mmoja tu duniani ambaye ni Jehova, ambaye ndiye anayepaswa kuinuliwa na kutukuzwa na kuheshimiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio lengo la Mungu. Ndio lengo la Mungu kuwaweka wale watu wakae utumwani miaka 400. Ni ili kuleta utambulisho. Kuleta utambulisho kwa Wamisri, maana dunia ya kipindi kile ilikuwa inaamini kwamba Misri ndio taifa pekee, taifa lenye nguvu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona kwamba yule ndio baba wao wa mababa wote duniani. Sasa akaanza kulinyoosha kwanza lile taifa kwamba yuko baba yao zaidi ya mababa yote ambaye ni Jehova. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israeli wako pale wanatumiwa na Mungu, ni kama chombo cha Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Wao wanaona wanapita kwenye utumwa, lakini Mungu anatengeneza kitu cha kumtukuza yeye. Jamani, amina. Ukisoma mstari sura ya 14, niende kwa haraka kidogo. Sura ya 14 anasema, mstari wa kwanza nisome kwa haraka, anasema Bwana akasema na Musa na kumwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Piharothi, kati ya Migdoli na bahari na kukabili Baali Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari ya wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi, lile jangwa limewazuia wasitoke. Na Israeli, na nitaufanya nami, sorry, nirudie tena. Naye Farao atasema bahari, habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi, lile jangwa limewazuia wasitoke, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma, nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani Mungu anajaribu kutengeneza mazingira Wamisri wafike mahali wasujudu, waseme hakika Jehova ndiye Bwana. Yaani Mungu anatafuta kusujudiwa, kuabudiwa, kuinuliwa, kutukuzwa katika dunia. Jamani, Bwana asifiwe. Maana muda mwingi umepita watu wanaabudu sanamu. Kumbuka tumesoma ile Zaburi ya 148 inayoelekeza viumbe vyote vilivyo na uhai na visivyo na uhai vilisifu jina la nani? La Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoona dunia aliyoiumba viumbe vyake vinaabudu miungu mingine, moyo wake unauma, moyo wake unakasirika. Anatengeneza mazingira ya kurejesha heshima katika dunia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma sasa kitabu kile cha Yoshua, nimalizie hapo somo langu. Kitabu cha Yoshua sura ile ya pili, sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 9. Tunasoma habari za wale wapelelezi waliotumwa, wale wapelelezi wawili. Anasema hivi, Sasa huyu ni yule mama anaitwa Rahabu. Anasema tena mstari wa 8, tena kabla ya kulala, hawajalala, akaenda juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Mara tuliposikia hayo, mioyo yetu imeyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi na katika chini na katikati, na katika chini chini. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu ni mpagani mmoja, mama mmoja, kwa tabia yake aliyojulikana, alikuwa anajulikana ni kahaba. Sasa wale wapelelezi walienda, Mungu yeye huwa anaga, yeye njia zake ni za namna ya kipekee sana. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu aliwaelekeza watu wake waende kwa kahaba. Hayo sasa maswali mengine ukifika mbinguni utamuuliza. Lakini hoja yake yeye anataka apate njia ya kuufikia kusudi lake. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mama anafika mahali anakiri, anasema, ndugu, sisi tunajua ya kwamba tayari nyie Bwana Mungu amewapa hii nchi na tumeshayeyuka, tunatetemeka kila kona. Na ni kwa sababu tumesikia habari zenu, tumesikia habari za Mungu wenu, jinsi alivyotenda matendo makuu, mlivyovuka ile bahari ya Shamu, mlivyowapiga wale wafalme, kwa sababu tumejua kwamba hakuna Mungu mwingine duniani, hakuna Mungu mbinguni wala duniani kama Mungu wenu, Mungu wa Israeli. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndio Mungu huo ndio utambulisho Mungu alikuwa unautaka duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Na alilitumia taifa la Israeli ili litumike kuleta utambulisho huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiendelea huko mbele ni habari ndefu nyingine za wana wa Israeli, jinsi ambavyo ni kwa namna gani walivyoelewa lile kusudi la Mungu na kulitimiza, lakini kimsingi walishindwa kuelewa. Sasa tunapohitimisha somo hili kwa siku jioni ya leo, narudi kwenye msingi wa somo kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na Mungu ameweka vipawa na karama ndani yetu, na Mungu anataka kututumia mahali popote. Anataka dunia ijue ya kwamba yeye ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Yeye ndiye mwenye majibu ya kila tatizo duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ndiye mwenye solution ya mambo yote. Na Mungu anataka akutumie wewe katika pale ulipo, kupitia ujuzi wako, kupitia kipawa ulichonacho, utoe majibu kwa watu wanaokuzunguka pale, ya kwamba lipo jibu kwa Mungu, maana hakuna Mungu mwingine kama huyu Mungu tunayemwabudu. Hilo ndilo Mungu analolitafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakutazama wewe, ananitazama mimi. Jamani, amina. Maandiko yanasema, nimalizie kwa kusoma kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya, ile sura ya 41 nafikiri kama sikosei. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15 anasema, tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, na upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Mungu anataka akufanye kuwa chombo kikali kinachoweza kusaga saga milima.
Jamani, Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mtu atakayekuwa tayari kutumika, amtumie katika dunia hii ili kusaga saga milima, mawe, mambo yaliyoshindikana katika dunia kupitia watu wa Mungu, kupitia kanisa. Mungu ajithibitisha kwamba yeye ni Mungu na yeye ndiye ana majibu yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia, nimalizie sura ile ya 51, anasema hivi, sura ya 51 na ule mstari wa 20, anasema, wewe u rungu langu na silaha za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu ufalme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi, na yeye ampandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita, na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja waume na wanawake, na kwa wewe nitavunja vunja wazee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima wa jozi na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida, nami nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani ya Wakaldayo mabaya yao yote walioyatenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu alipokuwa anaongea na wana wa Yuda alikuwa anasema ninyi ni rungu langu, na kupitia wewe nitavunja vunja. Na hata leo Mungu anasema na sisi ya kwamba sisi tu rungu lake. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ni rungu la Mungu, na Mungu anataka akutumie ili kupitia wewe avunje vunje yale mambo ambayo hayamtukuzi katika maisha yetu. Jamani, amina. Avunje vunje wale wachawi wanaoharibu na kuleta uharibifu katika taifa, wanaosababisha watu tunaishi maisha ya hofu na mashaka. Tunafika mahali sasa tunaogopa hata kuwapeleka watoto shule, kwa sababu kule shuleni kuna watu sijui wanaiba watoto, wanawafanyia vitu vya ajabu. Kwa wewe Mungu anataka kuvunja vunja hizo roho zote zisagike sagike. Inawezekana, mpendwa wa Mungu, tutakapotambua na kusimama na kutumika kama rungu la Mungu popote pale ulipo. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani hili jambo Mungu atusaidie lieleweke ndani ya mioyo yetu. Lakini Mungu atupe pia neema ya kuwa tayari kutumika. Jamani, Bwana asifiwe. Kumbuka jana tulijifunza maneno makubwa mawili. Tukasema Mungu anatutazama sisi kama wafalme, lakini pia kama makuhani. Ukiwa kama mfalme sasa, umepewa ile mamlaka ya kimungu, umepewa lile rungu la kifalme la kuvunja vunja na kutiisha mamlaka zote za giza kwenye lile eneo ambalo linalokuzunguka. Kama ni kwenye shule yako unaofundisha wewe mwalimu, huko mahali pale, zile nguvu za giza, wale wachawi wanaochawia watoto madarasani na walimu wengine ni wachawi mle, wewe uko pale kama rungu la Bwana, ni kuvunja vunja na kuharibu kila ufalme wa giza mahali pale, hausimami. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa utakapojitambua kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana na nimebeba rungu la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa shida ndio hiyo, nikasema kwamba kanisa la Mungu linapigwa sasa kwa namna fulani kupoteza lile lengo mama. Ndicho kinachotokea kwenye ulimwengu, na hiyo ndio mbinu ya Ibilisi, kulipeleka kanisa mahali ambako siko Mungu anakotaka, kuwapelekesha watu mtazamo, kuwatazamisha watu jambo ambalo silo Mungu analolikusudia la kwanza. Watu wanafundishwa zaidi sana kwa habari ya kubarikiwa, kwa habari ya sijui kitu gani, sijui. Ndio maana sasa hivi unakuta nguvu ile ya Mungu kwenye utendaji katika maisha yetu imepungua sana. Jamani, Mungu atusaidie. Lakini tunaposimama na Mungu, tunaposimama kulitimiza shauri lake, tulisoma jana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na ninaomba nimalizie kwa kusoma hilo andiko alafu tusimame baada ya hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi, ile sura ya 28 mstari ule wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ninayokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maneno hayo matatu, kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, maana yake ndio shauri la Mungu, ndio utumishi ambao Mungu ametuitia. Utakaposimama kwenye hilo jambo, anasema atakutukuza, heshima itakuwepo juu yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hutatafuta watu wa kuheshimu, ila Mungu atakuheshimisha kwa sababu umesimama kama mtumishi wake. Na Biblia inasema mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Ndivyo Yesu anapotupa hiyo ahadi. Kama unatafuta heshima, usitafute heshima kwa wanadamu, tafuta heshima kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu tunapambana nao huko duniani, yaani yuko radhi akukanyage, akufanyie jambo lolote ili tu aonekane mbele za kiongozi wako yeye ndiye bora. Sijui huwa mnakutana nao watu hao, eh? Wapo eh? Ehe. Sasa bahati mbaya wapo na watu wengine waliookoka. Yaani mkikutana nao mko kwenye safu moja hivi, yaani yuko radhi akukanyage wewe uonekane hufai, ila yeye aonekane ni yuko bora mbele za viongozi wake. Nataka nikwambie wewe ukiwa kama mtu wa Mungu usiogope. Wewe tafuta heshima kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe tafuta heshima ya Mungu. Na Mungu akikuheshimisha, kila mtu atakuheshimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini naanza kwa wewe kusimama kwenye shauri lake. Lakini jambo la pili tunaloliona hapa, utakaposimama kwenye shauri la Mungu, sio heshima tu. Mungu anasema na baraka hizi zote zitakujilia. Kama ni promotion utaipata. Jamani, Bwana asifiwe. Kama ni biashara yako kubwa unatamani ufanikiwe, utashangaa inafanikiwa kwa sababu umelijua na unasimama katika kusudi la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe umemtafuta mwenye baraka. Chanzo, umekaa kwenye chanzo cha baraka. Unapokaa kwenye chanzo cha baraka, huna haja ya kwenda kutafuta baraka zinazotokea mtaani. Wewe ndiye muasisi wa zile baraka unazo. Na Mungu anakubariki, anakuinua, anakustawisha, anakuneemesha. Unashangaa tu mambo yanaendelea. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tusimame tumshukuru Mungu jioni ya leo. Funika macho yako. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Umesema nami kwa namna ya kipekee ya kwamba umeniumba kwa upendeleo mkubwa tofauti na viumbe wengine, ukanipa pumzi ya uhai na ukanipa neema ya kuwa kiongozi ya viumbe vingine vyote, kuvitawala na kuvitiisha. Na kipekee zaidi Bwana, umenipa nafasi ya kusimama kuwa chombo chako, kuwa rungu lako unalotaka kulitumia kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. E Bwana Yesu, ninaomba sasa jioni ya leo nisaidie Bwana, niondolee vile vitu vyote vinavyonizuia nisitumike kama unavyokusudia, vile vikwazo, ile mitazamo iliyoko ndani yangu, ile hofu inaonikamata, ile roho inaonizuia nisiweze kutumika kama unavyokusudia. Katika jina la Yesu, jioni ya leo ninaikataa. Kwa jina la Yesu ninaikataa roho yoyote, upinzani wowote unaonishika, kwa jina la Yesu ninauagiza uondoke katika maisha yangu. Hila za ibilisi zinazonisonga kwenye maisha yangu, jioni ya leo ninasimama kinyume na hizo roho kwa jina la Yesu, nazitiisha. Hazina nguvu tena, hazina mamlaka tena. Mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Nasimama kinyume na mamlaka zote za yule adui kwenye lile eneo la kazi, kwenye eneo langu la biashara, kwenye mazingira yangu ninakoishi. E Bwana, ninatiisha Hizo roho zote zinazopingana nami, zinazosimama kinyume na kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia nguvu yako, naachilia uweza wako mahali pale pa kazi, mahali pale pa biashara yangu, kwa jina la Yesu ninasimama sasa, ninabomoa sasa kila kiambaza, kila ukuta, kila aina ya udhaifu unaonizuia kunishika, kunizuia nisitimize shauri lako, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sasa omba mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa ajili ya kusudi lako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako, kwa kutufundisha, kwa kutupa neema, kwa kutupa uelewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako, neema yako ikawe juu yetu, neema yako ikawe juu yetu, nguvu zako zikawe juu yetu, Roho Mtakatifu akawe juu yetu, katika jina la Yesu. Pokea sasa neema ya Bwana, pokea nguvu za Mungu. Pokea Roho Mtakatifu akakupe neema, akakupe uwezesho, akakupe neema, akakupe uwezesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu, pokea uwezo wa Bwana. Roho Mtakatifu, wape watu neema, wape neema Bwana, wape neema Mungu ya utumishi, wape neema Bwana ya utumishi, wape neema Bwana ya utumishi kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kila pando lisilopandwa na wewe tunalikataa jioni ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu.
Rosetata rabasoko rosetete reke sikatatara rapote sakakato rabasikata rose kakata rate rapapopo seketeti raseketeto rapasakata rapasote tarakayota basekata robosikaya robosea tata rabasekato robosikata rakote rekerebesikaya rabasotata rapaitata robosakata rabasokoto jete saitano rabasiato. Jesus, Bwana Yesu, rasekota rabasea. Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako katikati yetu. Asante kwa kuwa sisi utatutumia kufanya mapenzi yako duniani katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa hali yetu haitakuwa kama tulivyokuwa. Asante Bwana, tunaondoka tukiwa tumenolewa mbele zako Bwana, kwa ajili ya kwenda kuyafanya makusudi yako. Haukutuwe